Sana TV.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Ibadallah, usikum binafsi wa bitaqwa Allah ayuha almu'minun. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Mungu, enyi mlioamini. Na namwaomba Mungu anjalie mimi na nyinyi tuwe katika wale ambao vile asemavyo Mungu ndivyo tufanyavyo, na tukikatazwa tukatazike. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila, wamelaniwa wale waliokufuru katika watu wa Bani Israil, laana ambayo ni kubwa. Na Mungu akaizungumza kwamba sababu ya kuwalani, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani juu ya baya walitendalo. Labisa ma kanu yafalun, si ubaya wa hicho walichokuwa kitenda, kwamba hawakatazani mabaya wayatendayo. Ndugu zangu Waislamu, kuna baya litendalo na umma wetu wa Kiislamu sasa hivi, haswa pale mwezi wa Ramadhani unapofika na wakati wa kufungua na wakati wa Idi kubwa, panatokea kosa moja kubwa sana ambalo lafanywa na Waislamu hivi sasa. Naweza kusema nchini kwetu Tanzania, lakini inaweza kuwa lafanywa katika nchi nyingi. Lakini kwa bahati mbaya baya hili halikanywi, linafichwa katika kivuli cha ikhtilafu za maulama. Watu wamelichukulia ni katika ikhtilafu za maulama hili la kuamrishana kufunga na kufungua, wakati ambao kila mtu amrisha vyake badala ya kumsikiliza kiongozi anayeiongoza nchi wanayoishi. Ndugu zangu, hilo ni kosa kubwa sana kama tukavyolibainisha kwa uchache katika hutuba yetu, na tumeona ili tusije tukalaniwa kama walivyolaniwa Bani Israili, tulikataze. Twakubali kwamba ikhtilafu za maulama zipo, wako ambao wasemao kwamba mwezi unaotakiwa kufatwa unakuwa ni mwezi ule ambao umetuka katika zama zake, yani mwezi ulioonekana Tanzania kwa ajili wa Tanzania, kila watu na kuona kwao. Alafu korai ambayo inasema mwezi wa kimataifa popote ulimwenguni utakapoandama, basi itakuwa ni siku ya kufunga kwa wote. Ni rai mbili, nakubali zipo na ni rai za maulama wote, yani ni rai zilizothibiti katika dini ya Uislamu. Ni kweli kila mmoja anaweza kuwa na khiari kuamini kwamba rai hii ndio bora zaidi kwake kuliko nyingine, lakini hana khiari katika kumtii kiongozi pale katika ile rai ambayo yeye kiongozi ataamua kuichagua, kwa sababu maulama wote ulimwenguni wamekubaliana juu ya kwamba kiongozi mkuu ndiye anayetiiwa pale ikhtilafu za maulama zinapotokea. Ikhtilafu za maulama ni kweli ni jambo ambalo linaweza kuweza kutokea, lakini rai inayotakiwa itiiwe na kunyenyekewa ni rai ya kiongozi mkuu pale watu wanapohtilifiana katika rai. Amesema Ibn Izz al-Hanafi katika kitabu chake kiitwacho Sharhu Aqidatu Tahawiyya, anasema kad dallat nususul kitabi was sunna wa ijma'i salafi al-umma anna waliya al-amri wa imama as-salati wal hakim wa amiri al-harbi wa amili as-sadaqa yuta'u fi mawadhi'i al-ijtihad, kwamba aya zote katika Qur'ani, dalili zote zinazotegemewa katika dini ya Uislamu kama vile aya za Qur'ani, suna za Mtume, ijmaa ya waja wema waliotangulia mwanzo, na wote wamekubaliana kwamba hapana ikhtilafu kwamba pale ambapo rai zinazopingana za kiikhtilafu za kiulama, amri itakayochukuliwa ni amri ya kiongozi mkuu katika mji waliokuwepo, kwamba yutau fi mawadhi ijtihad, atatiiwa katika sehemu za ijtihadi kama hizo, ipi itakuwa sahihi baina hizi na hizi, basi wakutiiwa hapo ni yeye. Walaysa alayhi an yutia atba'ahu fi mawaridi alijtihad, wala kiongozi mkuu wa Waislamu hapaswi yeye kuwafata madhehebu mengine walio chini yake, kwa sababu anaweza kuwa ni mengi, manne matano, yeye anafata rai yake yeye na watu wanalazimika kufuata rai yake. Bal alaihim taatuhu, bali wafuasi wake ndio wanaotakiwa wamtii katika rai hiyo. Wataki raihim li ra'yihi, na kuacha rai zao kwa ajili ya rai yake yeye. Fa inna maslahata aljamaa wal itilaf, kwa sababu maslaha ya umma na kuwa kitu kimoja, wa mafsadati alfurqa wal ikhtilaf, ukiangalia kwamba na ufisadi unaotokea katika watu kupingana, utakuta madhara yako katika kumpinga kiongozi kuliko mtu kuvunja ile rai yake ambayo yeye mwenyewe kaichagua. Bali vitabu vimeeleza kwamba kumtii kiongozi ni jambo la lazima. Kumtii kiongozi ni jambo la lazima ambalo halina khiari. Sasa dhambi inatokea wapi ambayo tulioitaja hapa? Dhambi inayotokea hapa ni kwamba pale unapoamua wewe sasa kwamba mimi najifatia ninavyoona mimi, unakuwa umepinga Qur'ani na Sunna. Hakuna ikhtilafu katika kumtii kiongozi. Hakuna hata madhehebu moja ambayo inasema fi qaulan katika kumtii kiongozi. Kiongozi ndio mwenye kutiiwa. Imekuja kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani ambao Uislamu wasifika vizuri sana kwa uchamungu wao, lakini bahati mbaya linatokea dosari ambalo ni baya zaidi la kuonyesha mgawiko katika siku ya kufunga na kufungulia. Twawashauri wale wote ambao elimu zao na hikma zao zimefanya waone rai ya mwezi wa kimataifa ndio rai, tunawaomba wafahamu rai na msimamo wa maulama wote wa dini ya Kiislamu ni kumtii kiongozi aliyoko juu yako na wala sio kwenda kinyume chake. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, na mtu ambaye atamuamua kumbakuka mtume, kwenda kinyume na mtume baada ya kubainishiwa ukweli, wayatabi ghaira sabilil mu'minin, na akaamua aende njia tofauti na ile ya waumini, nuwallihi ma tawalla, huyo tutamgeuzia alikogeukia, wanaslihi jahannama, na tutamtupa katika moto wa jahannama, wasaat maswira, ni sehemu mbaya na ni sehemu mbaya sana ya mtu kwenda kutupwa hiyo. Lakini si hivyo tu, dini yetu imekataza, imetamka wazi kwamba man kharaja an taati amirihi qida shibrin, mtu mwenye kujivua Akajitoa katika uongozi wa kiongozi wake, qida shibrin, kiasi cha shubiri moja, mata mitatal jahiliya, mtu huyo anakufa kifo cha kijahili. Yani umeamua wewe mwenyewe makusudi, unajua kwamba kiongozi kakuamrisha hili katika madhai, katika ikhtilafu za maulama, katika jambo la umma kama vile kuanza kwa Idi ama kuanza kwa mwezi wa Ramadhani, akasema Ramadhani ni leo au ni kesho, wewe ukaamua uwe jeuri utangaze kinyume chake, wewe umemkiuka Mtume na umeikiuka Qur'ani na umewakiuka maulama. Hatusemi kwamba rai yako si rai, lakini katika kumtii kiongozi hakuna ikhtilafu. Katika hadithi nyingine imetamka wazi kwamba mtu ambaye atakayeamua kujivua katika taa ya kiongozi wake, basi anachojivua sio kujivua uongozi wa yule kiongozi, bali anauvua Uislamu shingoni mwake. Kwa hiyo nimeona kwa sababu ilmu hii ya taatul amir haijaenea sana, watu wamesimama katika rai za ikhtilafu wakajiona wana kibali kutenda watakalo. Naomba niwakumbushe katika mimbari hii kwamba ukiamua kwenda kinyume na kiongozi wako umeuvua Uislamu shingoni mwako. Imepokewa kwamba Imamu Shafi siku moja alikuwa amekwenda katika nyumba ya imamu mwenzake ambaye yeye hakunuti swala ya asubuhi. Alipokuwa kwa Imam Ahmad, alipokwenda kule Imam Ahmad hakunuti swala ya asubuhi, lakini kwa sababu yeye anakunuti, alafu akapewa yeye uimamu aswalishe swala ya alfajiri, hakukunuti, aliamua kutokukunuti. Wakamuuliza, mbona hukukunuti hali ya kuwa rai yako wewe ni kukunuti? Akasema, subhanallah, ni afanye haya nyumbani kwake hali ya kuwa mji wake unaamini kwamba kunuti haifai, nafanyaje hivyo? Kwa hiyo madhhabu ya maulama ni kwamba ukienda katika mji ambao kiongozi wa mji ule ana madhehebu anayoifuata katika jambo la jamaa kama hili, ni wewe kufata rai yake, hata kama wewe unaiona rai yake ina dosari ukilinganisha na rai yako wewe. Kwa hiyo niwaombe Waislamu katika hutuba hii ya leo kwamba tunaukaribisha mwezi wa Ramadhan ambao ndani yake kuna msamaha wa madhambi. Tujitahidi tusije tukaianza Ramadhani kwa dhambi kubwa ambayo ya kuweza kumfanya mtu hata atoke nje ya Uislamu. Tumtii kiongozi wetu ambaye alikuwa nao, na tuupambe Uislamu kwa kuwafanya wasiokuwa Waislamu watuone kwamba sisi ni kitu kimoja, wala hatuendi kinyume hata kwa namna yoyote. Tupendeze kwa umoja wetu. Mwenyezi Mungu ametuamrisha hilo kwamba wala tafarraqu, tutifarikiane. Afaman yattaqi biwajhihi su'al adhabi yawm alqiyama wa qila lidhalimina dhuqu ma kuntum taksibun. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu, najihusia mimi mwenyewe na kuwasia nyinyi tena, tumwogope Mungu. Mungu hana mchezo. Ukisikia jambo kama hili unatakiwa usiangalie mimi natakaje, sema la, kumbe Mungu ndivyo anavyotaka hivi. Basi kinyume chake labda ukabukue zaidi uone kinyume hiki cha hiki nilichokisema, lakini kinyume chake wewe huna khiari zaidi ya kufata kinyume chake. Utapinga aya za Mwenyezi Mungu, utakwenda kinyume chake na utakuwa ni mtu wa motoni.
Mungu atujalie sisi wote tuwe watu wa peponi. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa uhai wa dini ya Kiislamu, na uhai huu unapatikana kwa mtu kuutumia mwezi huu kwa kutubu na kurejea kwa Mungu, ukweli wa kurejea. Na jambo ambalo nataka niseme hapa kwa tuna ulazima kuutumia mwezi huu kwa kutubu na kurejea kwa Mungu. Raghman daghman shinaghma, unataka hutaki, utumie mwezi huu kwa jambo hilo. Siku ya Kiyama inatisha jamani, na inatisha mno. Na inawezekana wewe ambaye uko msikitini umekuja kuswali ukadanganyika, ikawa miji dhambi ile mikubwa ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ya zina, labda umeishinda, haikusumbui tena, ukajiona kama wewe uko salama. Umesahau aya isemayo waman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Kwa mwenye kutenda jema hata kama liwe dogo sivyo vipi ataliona, na aliyetenda baya hata liwe dogo vipi ataliona. Na umesahau aya inayosema faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya waman khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, kwamba swala lililopo siku ya Kiyama ni kupimwa matendo yako. Yakionekana matendo yako mema ndiyo mengi zaidi, basi wewe unaingia peponi pale pale. Ukifa roho yako inapelekwa iliyin. Na kama matendo yako mabaya ndiyo mazito zaidi, pale pale unapelekwa sijini, katika moto. Katika hadithi ya Mtume inasema kwamba nafsi inapotoka, kama ni mtu mwema, basi ikifika kule iliyin yapokelewa na waja wema waliotangulia, na hufikia kusema, wakaanza kumzungumzisha wenye ilmu miongoni wasema, mwacheni bwana, mbona mwamzungumzisha hali ya kuwa mwenzenu katoka katika safari ngumu? Huyu katoka katika safari ngumu, kifo si mnakijua nyinyi, mmeshakionja. Mwacheni kwanza apumzike. Basi akishapumzika huulizwa, vipi fulani? Anatajwa mtu ambaye walikuwa wote msikitini kwa pamoja. Mfano wangu mara nyingi huwatolea wa Hamed bin Juma na ambaye ni mufti wa Tanzania wa kwanza, na Isa Shaban Simba ambaye ni mufti wa Tanzania wa pili. Sasa tuseme kwamba wote wamekwenda iliyin, peponi. Sasa Isa Shaban Simba akifika kule, Hamed bin Juma atakuwa na hamu kutaka kujua vipi Imam Swedi Mkiza yupo? Asema yupo, anaswali msikiti. Amsa ndio aswali. Vipi Hassan Chizenga? Naye yupo. Atatoa ripoti zake. Alafu atakuja kumtaja mtu ambaye yeye alimwacha duniani. Vipi fulani? Asa, huyo mbona kafa mapema kabla yangu? Kwani huku hajafika? Asema huku hatujamuona. Basi watapiga yoyo, oh, khulifa ila ummihi alhawiya, maskini kisha kapelekwa kwa mama yake Hawiya huyo. Fabisatil ummu wa bisatul murabbia, si ubaya wa mama huyo na si ubaya wa mlezi, ni moto ndio unamuunguza moja kwa moja. Sisi tunatakiwa tutubu dhambi zetu zote, tusizifundike ndani tukazibakisha, zitakuja kututia katika moto wa jahannama kama hatujawa makini. Imepokewa mtu wa mwisho kuingia motoni, msidhanie kuingia peponi. Mtu wa mwisho kuingia peponi ni mtu ambaye alikuwa na swali na sijida yake na kila kitu, lakini maovu yake yakawa ni mengi zaidi, ikamlazimu aingie motoni. Siku ya kuja kutolewa kuingizwa peponi, na moto ule unatafuna kama hadithi ya Mtume inavyosema, inamtafuna mtu Kama vile wewe ukipewa epo ukilitafuna, baada hapo ukilitema hapo, nani atajua kwamba ni epo lenye sura ile? Ndivyo moto unavyokutafuna, unakuwa jivu. Kullama nadhijat juluduhum badalnahum jurudan ghairaha liyadhuqul adhab. Kila nyama za mwili wao na ngozi zao zinapotafunwa zikaisha, wanabadilishwa nyingine, waendelee kuadhibiwa. Sasa atapatikana vipi huyu kuchukuliwa kule motoni kupelekwa peponi hali ya kuisha kwa jivu? Maulama wasema katika hadithi nyingine kwamba inna Allah harama ala nar an taakula mawadhi as-sujud, Mungu kazuia, kakataza moto tafuna mwili wake wote, lakini kwenye sijda yake usipatafune. Kwa hiyo itatafutwa ile sijda yake ndio itachukuliwa nyoku, ikichukuliwa namna mwili mwingine wote ndio utafata, akaingizwa peponi. Na watakapoingizwa peponi, yusammauna aljahannamiyun, wataingia peponi wakiitwa wana jahannama. Hilo litakupata kama wewe umeamua makusudi uyaogelee masu vile utakavyo. Lakini utakapoamua kwamba mimi nitatubu au natubu, narudi kwa Mungu, Mungu atafuta dhambi zako zote, sio kuzifuta tu, bali kuzibadilisha kuwa ni milima ya thawabu. Sasa ni kitu gani kinachokuzuia? Unayapenda mwenyewe hayo madhambi, eh? Unayakumbatia, ukiona unaona ni almasi, eh? Umekumbatia moto wa jahannama ambao utakuingiza katika moto wa inna yawman inda rabbika kalfi sanati mimma ta'udun. Na katika siku moja mbele ya Mola wako ni sawa na miaka 1000 kwa hesabu ya dunia. Siku moja uliofanyia dhambi ni sawa na miaka 1000 kule kwa hesabu za Mwenyezi Mungu. Utaweza wapi ndugu yangu? Kwa hiyo kinachotakiwa ni sisi tuikusudie Ramadhani itutoe katika upotevu tuliokuwa nao, tutubu, turudi kwa Mungu kweli wa kutubu, na tuazimie kwamba sasa tunakuwa waja wema ambao yahdhar kulla ma yara, mja ambaye aogopa kila linalomkalia mbele yake, hili litanipeleka peponi au litanipeleka motoni. Awe ni mtu kama hivyo, na awe ni mwingi wa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha ili aweze kuingia peponi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdaril azim. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'dihi أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن باقي الصحابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا بهداك. Mungu naomba tuongoze kwa mwongozo wako. Wajalna mimman yusari'u fi ridhak, na tufanye katika wale wendao mbio kutafuta radhi zako. Wala tuwallina waliyan siwak, na kamwe usitupe msimamizi asiyokuwa wewe. Allahumma taqabbal taubatana, Mungu naomba ukubali toba zetu. Waghsil haubatina, nasafisha makosa yetu na njia zetu za upotovu. Naomba utujalie katika waja wema. Allahumma habib ilaina taa, Mungu naomba utupendezeshe kutii, tukikutii tusikie raha. Wakarih alaina alfusuqa wal isyan, na tujalie Mwenyezi Mungu tuchukie ufasiki na maasi ya Rabbal alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu jalie nchi yetu yenye nchi ya amani, yenye baraka na utulivu. Tunaomba Mwenyezi Mungu mshike mkono kiongozi wetu wa nchi hii anayetuongoza, na kumwombea kiongozi ni moja katika sunna ya Uislamu. Hata kama angekuwa sio Muislamu basi ni bora kumwombea.
Kwa sababu usipomwombea atakosa uongozi wa Mungu, alafu atatupingiza kwenye mitaro, tutaumia. Kwa hiyo kiongozi wetu Mungu mshike mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, umlinde, umuongoze, umuonyeshe haki katika vazi lake la haki na umruzuku kuifata, na umuonyeshe batil katika vazi la batil na umruzuku kuiepuka hiyo batil ya Rabbal Alamin. Kisha tukomba Mwenyezi Mungu zawadi uliotupa ya amani katika nchi yetu, twakushukuru kwa kutupa amani hiyo na tunaomba utulindie ya Rabbi. Si hatuna uwezo wa kuilinda, bali wewe ndio uilinde, na mzime yoyote ambaye unayemwona ataka aivuruge imani hiyo kwa uwezo wako. Mungu, sisi tumekuomba hapa kwenye mimbar, umetusikia. Salnaka kama amartana, tumekuomba kama ulivyotuamrisha, fastajib lana kama wa'atana. Naomba Mungu tuitikie kama ulivyotuahidi, innaka la tukhliful mi'ad. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azim al-jalil al-karim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.